اللهم رب السماوات السبع وما أضلل، ورب الأرضين السبع وما أقلل، ورب الشياطين وما أضلل، ورب الرياح وما ذرين. أسألك خير هذه القرية وخير أهلها وخير ما فيها، وأعوذ بك.
Fikiria mwingine, sio nani?
Naam. Sio Mungu, sio
Sio yeye. Asante. Ehe, Yesu anasema wakujue wewe. Ehe.
Mungu wa pekee na wa kweli.
Mungu Kaka yangu, ukisikia Mungu wa pekee na wa kweli, ukisikia wa pekee, kuna mwingine?
Ni Yesu.
Kaka, nakuuliza hivi, sija kuuliza ni nani, nimekuuliza ukisikia wa pekee kuna mwingine?
Ehe. Hapana.
Hakuna. Eh? Sasa kama hakuna mwingine, Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kama Yesu angekuwa Mungu angesema wanijue mimi Mungu wa pekee
Wa mbinguni.
wa kweli. Sijasema wa mbinguni wa ardhini. Mungu wa pekee wa kweli.
Wa kweli.
Yesu lakini hakusema hivyo, amesema wakujue wewe. Sawa?
Nakusikia.
Kwa maana hiyo Yesu atakuwa sio nani?
Sasa kidogo before tuendelee na nina swali.
Kwa mujibu wa ile andiko. Ngoja, ngoja kaka.
Swali kwanza. Unajua, nipa nafasi nithibitishe.
Kaka. Kaka, ngoja, ngoja kwanza.
Unaniuliza maswali tu.
Wewe kaka. Kaka.
Unaniuliza maswali.
Kaka.
Uoga wa nini ndugu yangu?
Kaka ngoja.
Uoga wa nini?
Si uoga, ngoja.
Nipe nafasi mimi. Unajua ni maneno yako unaniuliza.
Nisikize, ngoja kwanza kaka.
Maneno yako unaniuliza. Nipe nafasi nisome vitabu.
Kaka. Kaka, nisikize kwanza.
Naam. Ehe.
Andiko likitolewa linatakiwa lazima lijadiliwe, sawa?
Ehe. Kuna andiko nimetoa.
Atoa.
Safi. Haya, kwanza nipe Yohana 8:23.
Yohana 8:23. Yesu anawaambia. Sasa kibano na 21 sijui utapita. Safi, Yohana 8 21 tuko pale. 23.
Amesema 23 mwalimu.
Safi, nasema Safi, mimi sina shida.
Fanya uadilifu.
Nasema akawaambia nyinyi ni wa chini.
Ehe. Ati Yesu anasema nyinyi, kila mtu ambaye yupo hapa yeye ni wa chini.
Ni wa chini.
Endelea.
Mimi ni wa juu.
Nami Yesu, Swali la kwanza, wanadamu ndio ukaa juu ama ni Mungu?
Hata malaika wako juu.
Safi. Kwa hivyo kila kitu ambacho kinakaa mbinguni ni divine.
Nini?
Ni kitu takatifu ambacho ni kitu cha uungu. Divine, divinity means uungu, malaika, Yesu, Mungu. Sasa wewe, mimi na wewe tumo duniani kwa sababu sisi ni wanadamu. Kitu cha kwanza Yesu anasema nyinyi Umenielewa eh?
Oh, nimekuelewa. Asante sana.
Safi. Haya,
Kwa hivyo kwa kauli yako, ngoja, kwa kauli yako sisi ambao tuko chini hatuwezi kuwa nani?
Mungu.
Hatuwezi kuwa Mungu eh?
Safi eh?
Haya, mpe huyo maiki.
Sijamaliza.
Si ndio tunaendelea?
Nipe dakika zangu 10 vile.
Hakuna dakika. Ngoja kaka, kaka nisikize.
Hapana,
Kaka Kaka, sikiliza.
Nipe dakika zangu nithibitishe. Hapana.
Dakika 10 tulipeana kitambo, hii ni kukuru kakara.
Hapana.
Kama unaweza sikiliza, tufanye hivi.
Mimi nimeomba nithibitishe Yesu ni Mungu.
Sikiliza.
Nipe nafasi kama sio siendelei.
Kaka yangu, Angalia tufanye hivi.
Unajua mimi huwezi nibabaisha.
Kaka
Mimi sio wewe unababaisha. Nipe nafasi, ni prove, nikishindwa kuja nikosoe.
Kaka. Hebu ngoja nisikilize.
Unapoteza time ndugu yangu.
Nisikilize kaka. Nataka tuelewane kitu kimoja. Hii sio debate.
Basi
Sawa, ngoja kwanza, ngoja.
Kama sitapewa dakika zangu basi tukome hadi kesho.
Dakika 10 nikikupa sahi ni saa ngapi kwanza? Unajua sahi ni saa ngapi?
Sasa wakati napewa dakika ni late, lakini wewe ukiongea sio late.
Ngoja tufanye hivi. Kaka. Kaka. Kaka.
Hapana, basi tusubiri kesho.
Kaka. Hebu ngoja, sikiliza, fanya hivi. Hebu mpe maiki huyu. Mpe maiki. Yakobo 1:19.
Yakobo 1:19.
Yakobo 1:19.
Halo, halo. Safi, umerudi.
Uwe wepesi wa kusikiliza kuliko kuongea.
Hebu Kaka, Kaka yangu, mbona unakuwa sio mstaarabu?
Safi.
Kwa sababu unaning'ang'aniza.
Fanya hivi. Fanya hivi. Kama unataka dakika 10 fanya hivi. Hizo huo muda wote tulikuwa hapa saa 10:30 ama sivyo? Sasa hii hakuna muda tena wa debate. Sasa hii ni kukuru kakara. Unataka ukae, kama uwezi njoo kesho.
Safi. Hiyo ni sawa.
Nenda uje kesho.
Mapema sana.
Huwezi kutupangia sisi.
Yakobo 1. Yakobo 1.
Peana maiki kwa huyo mwingine. Kaka, chukua maiki. Mko pamoja.
Mko pamoja.
Hebu chukua maiki kwanza. Chukua maiki.
Sawa.
Kaka yangu, tulikupa dakika ama tukukupa?
Mlinipa lakini mlitumia zaidi.
Ngoja kwanza. Tumekupa ama hatukukupa?
Mlinipa.
Tulikupa eh?
Eh.
Si unajua sheria?
Najua.
Sheria ni kwamba tushapeana dakika.
Ehe.
Sasa hii hebu angalia ni saa ngapi sasa hii?
11 na kitu huko.
Hebu angalia na dakika ngapi?
54.
54.
Eh.
Bado dakika ngapi ifike saa 12?
Sita tu.
6. Sasa tukimpatia dakika 10 huyo, kweli kutafanyika kitu hapa? Hebu ongea ule kweli kaka yangu.
Sasa tuseme hivi, hiyo ikuwe mada ya kesho.
Kaa sasa tukuulize hoja.
Eh.
Sio ulitoa mada.
Mimi nilitoa mada lakini Eh.
Ngoja kwanza. Si ulitoa maandiko?
Eh.
Mwalimu mzuri ni yule akifundisha mahali anapeana nafasi ya kuulizwa nini?
Eh. Eh. Sasa chama ndiye aliongelea yako 10, nilikuwa nataka nami nimlete chama wangu ongea Eh.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mwalimu chairman, wewe ngoja, si ulipewa dakika 10?
Eh.
Ukazungumza sawa?
Ndio.
Chairman bali huyu pia ni mwalimu.
Ndio.
Sawa? Yeye akachukua nafasi yangu. Ngoja, Akachukua nafasi yangu.
Pia. Eh.
Mimi nilipoingia nilijua kwamba chairman amechukua nafasi yangu, sawa?
Eh.
Umeniona nimesimamisha mada?
Hapana.
Nikaingia kwa maswali moja kwa moja.
Hapana.
Ama sio?
Sasa hoja
Sasa ngoja. Hoja aliyoanza kutoa ni wewe, usikimbie.
Sita.
Sawa eh?
Eh.
Hoja ulitoa ni wewe, si ulifundisha?
Eh.
Mwalimu mzuri akifundisha inatakikaniwa apeane muda wa kuulizwa nini ili awe mwalimu Mzuri, sawa.
Eh. Maswali. mzuri. Mm.
Wewe umefundisha.
Mm.
Katika mafundisho yako uliyofundisha, nataka nikuulize maswali kupitia maandiko yako, sawa?
Safi.
Haya, kaa hapo nikuulize maswali.
Sawa.
Unakimbia unaenda wapi?
Sikimbii, mimi niko.
Kaa hapo. Mwalimu, tena mimi nashangaa. Mwanafunzi anasema Yesu ni mwana Mungu. Mwalimu anasema Yesu ni Mungu. Sasa mbona mnatuchanganya nyinyi?
Nimesema hivi,
Sasa hii ni muda wa nini? Kukuru kakara. Kama unataka dibeti, kesho njoo saa 10:30 hapa nikupe maiki utapike dakika 20.
Sawa, sasa wacha tu.
Saa 10 wewe njoo hapa kesho.
Sasa sema hivi, ukitoa andiko nami natoa yangu.
Na shida ni sawa.
Eh.
Ni sawa. Kaka, we kaka.
Niambie.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Anthony.
Anton. Sawa, kaka Anton. Kawaida ya mwanafunzi mafundisho anayoyafundisha huwa ameyatoa kwa nani?
Kwa mwalimu.
Mwalimu wake. Wewe mwalimu wako ni nani?
Ako hapa anaitwa Ken.
Ken. Mimi nimeshangaa. Wewe unasema kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mwalimu wako alipokuja anasema Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Sasa mbona siwaelewi?
Hatuelewi.
Mwanafunzi Ngoja, kawaida ya mwanafunzi mafundisho ukosea eh?
Hukosea. Hukosea.
Asante. Kwa hivyo ina maana kwamba unakuja unafundisha vitu ambavyo kwamba sio sahihi.
Ni sahihi.
Kama ni sahihi, mbona unaniambia kwamba umekosea? Kwani ngoja, mtu akikosea inamaanisha amefundisha kitu ambacho sio nini?
Ndio maana umeona mwalimu amekuja.
Ehe, sawa. Kwa hiyo ina maana ulikuwa unafundisha kitu ambacho sio nini?
Ati sio nini?
Sio sahihi.
Ni sahihi.
Kama ni sahihi, Ngoja.
Ni sahihi. Kitu ni sahihi, ngoja nikujibu.
Ngoja kwanza. Kama ni sahihi, mwalimu wako kwa hivyo amekosea, sawa?
Hajakosea.
Kama hajakosea, mafundisho yako na mwalimu wako inatakikana yakuwe aina Mbona yanatofautiana?
moja.
Wewe unasema Yesu ni mwana wa Mungu, yeye anasema Yesu ni Mungu.
Yote si mbaya, lakini mwanafunzi ndiye amekosea.
Kwa hivyo kama umekosea, ukisikia mtu amekosea, kwa maana hiyo amefundisha kitu ambacho sio nini?
Iko vitu ya kudhibitisha.
Nakwambia hivi, ngoja Ndio ninakuja taratibu.
Sasa muda.
Ngoja kwanza.
Tuone tuseme kesho.
Takbir. Mbona unaenda kaka?
Si kwenda, sikiza. Waislamu hamjamboni.
Hatujamboni.
Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kwanza
Kaka, hebu kaa hapo. Kaa hapo.
Umesema hakuna muda, sio? Alafu sasa hii kujibizana makosa ya mwanafunzi, utaratibu wa
Muda wa debate haiwezi, dakika 10 10 muda huu ni kidogo.
Mimi mbona hiyo muda imepatikana?
Sikiliza, kuna tofauti ya debate Mtu mmoja aongee yeye tu dakika 10 zote, alafu mwingine na dakika 10 zote, haiwezekani. Kama angalia, fanya hivi.
Wakati ya
Sasa hivi ni muda wa kukuru kakara. Unatoa andiko moja, tunajadili, natoa moja. Sawa? Huyu mmesema ni mwalimu wenu, sawa?
Mimi sijasema ni mwalimu wangu.
Kwa hivyo sio mwalimu wako eh? Leo namkana, si ndio?
Sijamkana. Huyu ndiye mwanafunzi wake baba.
Oh, ndio mwanafunzi wake eh? Sawa. Kwa hivyo wewe umekuja kivyako, sio?
Mimi nimekuja kivyangu.
Asante. Wewe Yesu ni nani?
Mimi nataka nikuonyeshe
Sawa. Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu eh? Na yule ambaye anasema Yesu ni Mungu yuko sawa ama amekosea?
Pia yuko sawa?
Pia yuko sawa.
Enda na huyo
Oh.
Soma kitabu cha Yohana 10:30.
10?
30.
Hiyo itatufundisha Yesu ni nani?
Soma utasikia.
Au anataka Methali 14:15.
Safi.
Yohana.
Msomee.
Wacha tumkamate Yohana 10. 10 ngapi ndugu yangu?
10:30.
10:30 Yohana inasema mimi na baba yangu, mimi na baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakatoka, yaani Wayahudi wakatoka wakachukua mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyinyi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba.
Yesu akawajibu, kazi njema
Kwa ajili ya kazi ipi katika kazi hizo mnanipiga kwa mawe? Bali kwa utukufu na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Nimesema hapo, nimesema tu usome 10:30 peke yake. Imesema
Safi, anasema haya 10:30 nasema mimi na Baba tu mmoja.
Mpe.
kuwa Yesu anawaambia yeye na Baba ni kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Nataka nikuulize tu swali. Simba mnyama na mtoto wake. Unaweza sema simba mdogo si simba?
Simba mdogo. Simba mdogo ni simba.
Alafu Mungu naye Biblia inasema Yohana 3 mstari wa 16. Soma hapo.
Asante. Very good. Waislamu, hebu tupigeni takbiri kwanza. Takbir!
Allahu Akbar.
Yaani amekimbia kuruka, ameruka maji akakanyaga matope.
Safi.
Sijui anashinda nini.
Yohana 3.
Sema John 3:16.
Safi, nasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee,
Aha. Aha.
Mwanawe.
ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Eh. Mhm. Mm. Haya, mpe maiki.
Anayo.
Sikiza, mimi nitasoma kwa Kizungu.
Nakusikia. Sisi ngoja, ngoja.
Haya.
Tumia lugha ambayo watu wengine hapo wataelewa.
wacha some
Nitasema kwa Kiswahili haina shida.
Haya.
Safi, haya sawa.
Sikize. Biblia inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life.
Gotten son. Okay.
He gave who? His only begotten son, akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwana wa mtu, mwana wa mwanadamu. Amesema mwana nani? Mwanawe wa kipekee.
Sasa jina lake ni nani?
Yesu.
Hapo imetajwa Yesu. Kuna jina la Yesu hapo? Nataka jina liko hapo Yesu. Imesema tu mwanawe wa pekee ni nani?
kama Yohana
Ni Yesu.
Yesu.
3:17 ngapi?
Atoa jina hapo katika hiyo andiko 3:16 tuone imetaja Yesu.
Na mimi tuangalie 17 Yohana. Na wewe la
Takbiri. Kaka mpishi wakae sasa. Ehe, kaa. Takbir! Nilijua atakuja tu, nilikuwa nampiga mtoto namtafuta baba.
Ulikuwa unanitafuta eh?
Safi.
Haya, nami nimefika. Basi tuwe na makubaliano kidogo.
Haya.
Wakati ninaongea basi nipe time.
Nikupe time. Lakini ngoja.
Ukianza kuongea, basi ona unipi time. Hata sijamaliza statement ushaanza.
Subiri. Sio, angoja, tukubaliane kwa sababu huyu bado ananiforce mimi kuongea dakika ngapi?
asikupangie.
Na nilikwambia haitawezekana.
Sijasema. Basi zimebaki ngapi tugawane?
Tugawane nini?
Nusu nusu.
Yesu.
Angalia kaka, huu ni muda wa maswali. Unalo swali uniulize.
Wewe unasema Yesu si Mungu.
Sio Mungu eh.
Haya, thibitisha.
Nithibitishe. Mpe, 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 mpe.
Mwalimu
Una dakika moja nami ni respond.
Sawa. Nithibitishe.
6:12.
Mpe, mpe huyo.
Safi.
Mwalimu.
Safi.
Yaani tuthibitishe kwamba Yesu sio nani?
Si Mungu.
Sio Mungu.
Sio Mungu eh?
Dakika ni moja eh?
Mwalimu, ngoja hapo hapo. Mpe maiki, unaongea sana kama cherehani kaka.
Haina shida, namtetea Yesu.
Subiri. Usiwe kama mashini gani.
6.
Tulia. Mwalimu, yaani mimi ninaenda straight kwenye pointi.
Naam. 6:12 Luka.
Mwalimu, hata sitaki tuende hapo.
Safi.
Ninaua hiyo hoja. Hesabu 23:19.
19. Nasema Mungu si mtu.
Nataka mnisikize vizuri jamani. Mkutano wote ambao mko hapa, Biblia inasema Mungu sio nani?
Sio mtu.
Sio mtu. Kwa hivyo ukiona mtu, mtu ina maana kwamba mtu hawezi kuwa nani? Mungu. Kwa hivyo Mungu sio nani? 8:40 Yohana. Takbir.
Yesu anasema lakini sasa,
Yesu anasema lakini sasa
mwatafuta kuniua mimi mtu ambaye niliwaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
ambaye ndio Takbir. Kwa hivyo Yesu anasubiri, sijakupa maiki, tulia. Kwa hivyo Yesu anasema mimi ni mtu ambaye ninawaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Kwa Mungu. Haya basi nipe nafasi.
Nimejibu bado?
Bado.
Bado eh?
Umejibu lakini sijaridhika. Haya, wacha na Allahu Akbar.
Takbir.
Nami na respond.
Sasa hata kama hujaridhika lakini nimejibu.
Sawa.
Sawa.
17:88 Qur'an.
Nilikuwa nataka uguse hapo.
Eleza habari za roho.
Alafu tutapiga hapa 7
Habari za roho. Takbir. Sawa.
9:5 Mhubiri utayarishe.
Kidogo kidogo mwalimu.
Msomee.
Kwanza nataka ieleweke uungu wa Yesu si wa kimwili. Ni uungu wa kiroho. Na ndio maana alianza kwa kusema 8:23 ati nyinyi ni walimu wangu bali mimi ni wa mbinguni. Sasa Waislamu mambo ya kiroho wajua ama wajui? 17:88 Qur'an.
Alafu 9:5 Mhubiri utayarishe 9:5.
Soma, wachana na hiyo bwana, kazi yangu.
Mwalimu soma. Kazi yako ni kusoma tu, niachie mimi huyo.
Haya sasa nasema. Haya wache nasema.
Wewe soma tu.
Wanakuuliza habari za roho. Sema
Ati wakiulizwa habari za roho Waislamu wasemeje?
roho ni jambo linalohusika na Mola wangu,
Ati roho Ati roho ni neno linalohusika na Mola wangu.
yaani Mwenyezi Mungu.
Endelea, wacha kuongeza.
Nanyi hapa nimesema Mwenyezi Mungu.
Nanyi Waislamu soma bwana. Nanyi wacha kupoteza sana.
Nasema nanyi
Abubakari soma.
Nanyi
hamkupewa katika elimu ya ujuzi ila kidogo kabisa.
ati hamkupewa elimu ya ujuzi wa kiroho anga kidogo tu, na ndio maana hawaelewi. Wakristo, Bwana asifiwe. Wakristo, Mungu wetu Yesu asifiwe. Ati Waislamu wamepewa elimu kidogo tu ya nini? Ya kiroho, na ndio maana hawaelewi uungu wa Yesu. Sasa si Korani yenu imesema. Sasa tulia,
Waislamu tulieni. Hiyo hoja naua sasa hivi.
Sasa swali, twamjua Mungu namna gani? Wewe ulisafiri mbinguni ukamuona Mungu? Hapana. Sikiliza tafadhali, mnanisumbua Waislamu.
Waislamu. Sasa bwana, ama tufunge mkutano tuende zetu nyumbani. Unajua sisi tunataka amani. Hatutaki baadaye watu waje anza kupigana tuambie tumeleta mkutano. Sisi tutafunga tutaenda zetu kwa sababu tunataka amani. Kwa sababu mtu atamjibu mwenzake, huyu atamjibu mwisho. Ama sio?
Na Abubakari asiongee.
Itakuwa shida. Alafu Abubakari, mimi silaumu na kulaumu wewe kwa sababu wewe ni mwalimu, soma tu.
Imesema Mwenyezi Mungu.
Ukianza kuingiza ingiza maneno,
Huyu anasema nimepachika, lakini haya bado imetaja Mwenyezi Mungu.
Usiongee.
wewe niachie mimi, mwache aongee, wewe akitoa andiko soma tu.
Safi. Haya.
Hiyo hoja yake hiyo haina mashiko. Tuendelee.
Sasa sikiliza, nasema hivi, nilikuwa nasema hivi kabla sijakatiza.
Waislamu hawana nini?
Hakuna Mungu, hakuna mtu alisafiri mbinguni ndiye ajue kuna Mungu. Mkristo, Muislamu, Muhindu, tunajua kuna Mungu kwa njia mbili. Kitu cha kwanza kupitia maandiko matakatifu, iwe Korani ama Biblia ama vitabu vingine vya dini. Kitu cha pili, nature. Na hata wanadamu najua kuna Mungu muumbaji.
Kweli ama si kweli?
Ehe.
Naona miti najua kuna Mungu muumbaji. Kwa hivyo kwa kifupi nasema hivi, wamjua Mungu kupitia sifa zake.
Mhm. Mm. Mm.
Sifa ya kwanza ya Mungu, acha kejeli ndugu yangu.
Mm. Mm.
Tunasoma hapa tunaelimishana. Wakati ulikuwa unazungumza nikakwambia basi hata ikibidi nichukue masaa 5 nitetee Mungu nitachukua.
Unachukua muda mwingi na kusikia.
Sasa sikiliza.
Ehe. Eh.
Sifa ya kwanza ya kumjua Mungu ilikuwa ni Mungu muumbaji.
Mm. Mm.
Sasa Yesu katika uungu wake na katika mwili, uungu wake katika mwili.
Mm.
Je, Yesu uliumba ama haukuumba?
Ingia kwa Qur'ani sasa.
Iwapo kama ni kwa uwezo wa Mwenyezi,
Wacha jielezee. Wacha jielezee.
Haya.
iwe ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ama ni kwa uwezo wake, provided that ameumba, huyo ni Mungu. Kwa sababu hakuna mtu mwingine aliye na uwezo wa kuumba isipokuwa Mungu. Sura Al-Imran, soma hiyo 49.
Safi, nasema bismillahirrahmanirrahim.
Najua utakuja kuniambia kwa uwezo wa Mungu, utanionyesha mtume mwingine ameumba kwa uwezo wa Mungu. Al-Imran 49, soma hiyo. Basi nakupa ingine ya mwisho dos kukuonyesha Yesu akiambiwa ni Mungu.
Safi, nasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli
Huyo sasa ni unabii wa Yesu, atafanyika mtume kwa wana wa Israeli.
kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Ati nimekujieni kwa hoja kutoka kwa Mola wenu.
ya kwamba nakuumbieni kwa udongo,
Sasa huyu ni Yesu anaumba. Hatutaki kujua kama ni kwa uwezo wa nani. Basi kama mtu yeyote anaweza umba kwa uwezo wa Mola, nipe mtume mwingine na kwa wale 25 mwenye aliumba. Ati Yesu anasema nalikuumbieni. Endelea msomaji.
nakuumbieni katika udongo kwa sura ya ndege,
Kwa ati aliumba sura ya ndege kwa udongo, ati kisha
kisha nampulizia mara anakuwa ndege
akampuliza akawa ndege wa Kristo. Bwana asifiwe.
Endelea.
Yesu akaumba kwa uwezo wa ya basi nipe mwingine aliumba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Takbir.
Allah.
Isaia 9:6. Mungu Yesu akiitwa Mungu na Biblia 9:6 Isaya, soma hiyo.
Mtoto, kwa maana mtoto mwanamume amezaliwa.
Wacha kuwa bubu eh? Ati kwa maana, soma vita hapo, usiharibu kitabu chetu.
Sawa, awacha tu nitamwachia.
9:6.
Maana kwa ajili yetu mtoto.
9:6 Isaya. Maana kwa ajili yetu mtoto
Ati maana kwa ajili yetu walimwengu wote mtoto, kwa sababu huu nabii pia ulitolewa kwa ile sura Mariamu akiongeleshwa na Jibril, ati mtoto amezaliwa,
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume,
ati huyu mtoto si mwanamke, ni mwanamume,
na uweza wa kifalme
ati ana uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye nani na rudia, rudia, rudia mara ya mwisho.
utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu.
Ati Yesu ataitwa Mungu mwenye nguvu. Alafu unasema Biblia isemi Yesu ni Mungu. Biblia gani? Wewe unajua Biblia kweli?
Kaka, kaka.
Haya, mimi nimemaliza. Kwa sababu ya time, kesho nakupa sifa nyingine ya Mungu.
Haya.
Hapana.
Angalia mitume na
Hapana,
Haya.
Yesu.
sikize.
Sawa sawa. Nina kuhoji, weza kwanza hoja. Takbiri.
Allahu Akbar.
Maandiko yote uliyotoa yako hapa.
Hata mimi yapo hapa.
Kichwa kimeoza hiki. Mwalimu, tunaanza pale pale kwenye Qur'ani sura ya 3 aya ya 50 na 49.
Naam. 3:59, bismillahirrahmanirrahim.
49.
49, bismillahirrahmanirrahim.
Yaani wewe kama unaujua huu, mimi naujua huu.
Safi. 3:49.
Yaani ngoja nikuonyeshe trukala yangu sasa leo.
Safi, nasema na atamfanya mtume
Twende. Sikiliza kwanza, hii ni kukosa kufahamu. Kabla ya hapo, weka uzi kwanza. Huyu amesema kwamba Waislamu hawana elimu ya nini?
ya roho.
Ametoa 17 80 na ngapi?
5
88 5.
5
Samahani. Akasema kwamba sisi Waislamu hatuna elimu ya nini?
ya roho.
Ila Mwenyezi Mungu ametupatia kidogo, si ndio? Sasa wao wanaodai kwamba wako na roho, sikiliza Biblia yao inawaambia nini? Mwalimu, Hosea 9:7.
Naam. Inasema siku za kulipa zimefika, siku za kufatiliza zimekuja. Israeli anajua hayo, na huyo nabii ni mpumbavu, na huyo mtu mwenye roho, na huyo mtu mwenye roho kama huyu ana wazimu.
Mtu mwenye roho. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Anaona ni mpya.
Subiri kwanza. Biblia inasema yule ambaye kwamba anasema ana roho.
Jibril. Jibrili hawezi kuja kwa mtu kama wewe. Unanielewa vizuri? Jibrili anashuka kwa manabii peke yake na watu wema kama Mama Mariamu, unaona eh? Na manabii. Wewe, watu kama sisi tumejaa maovu kibao, nafikiri Jibrili atakuja kwetu aje afanye nini? Ndio maana Mungu akasema yoyote anayedai kwamba yeye ana roho, huyo ana nini?
Ana wazimu.
Sasa sisi ndio maana Mwenyezi Mungu hakutupatia mambo ya roho, sawa eh? Hiyo ni ya kwanza, knockout ya kwanza hiyo. Mpe maiki kwanza maliza.
Hakuna knockout.
Sija kupatia maiki, ni muda wangu. Wacha nilambe maiki hiyo. Tulia. Mwalimu, mwalimu.
Safi. Naam.
Kwanza hii hoja ya kudai kwamba Nabii Isa ni Mungu, huyu bwana ako na matatizo. Mwalimu, mwalimu.
Naam.
Hebu tuangalie kitabu cha Matendo.
2:20.
Maanake hata hiyo Qur'ani hapo hapo, kwa hiyo Qur'ani hiyo. Hiyo Qur'ani hiyo 3:49.
Tuanze na Matendo.
3:49 mwalimu, soma.
3:49 nasema bismillahirrahmanirrahim.
Nataka nisafishe haya magugu. Wewe unakuja unaweka takataka hapa eh?
Atamfanya mtume, nasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
And Qur'ani inasema na atamfanya mtume, jamani, mtume kwa wana wa Israeli.
Wa Israeli. Anasema na kuwaambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu,
Na kuambia subiri, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba
ya kwamba nakuumbieni katika udongo
na kuumbieni, sikiliza vizuri, na kuumbieni katika udongo
kwa sura ya ndege, kisha nampulizia
kisha nampulizia mara, sikiliza, yani Yesu anaunda ndege, nataka mnielewe vizuri, anatengeneza ndege vizuri, kisha alafu anampuliza
mara anakuwa ndege, mara anakuwa ndege
Sikiliza, mara anakuwa ndege.
kwa idhini, kwa idhini
Rudia tena, rudia tena, ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Takbir! Huyu amekosa kuelewa. Yani ina maana kwamba kama Mungu asingetoa idhini, Yesu angeendelea na kubakia na matope yake wapi? Kwa mkono wake. Huyu ni vipi? La kwanza hilo. La pili, si maneno yangu tu. Wewe bado hujasoma Biblia 2:22 Matendo ya Mitume.
2:22 alikuwa hajaiona.
Hiyo alikuwa hujaona. Yaani leo ninakuchanganyia vinywaji vikali vikali leo.
22. Safi, inasema tulia. Inasema enyi wanaume wa Israeli,
Sikiliza, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti, mtu, rudia tena, jamani, hebu rudia.
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Takbir. Tulia kwanza. Biblia inasema enyi wana wa Israeli, Yesu wa Nazareti, mtu, jamani, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu. Kwa hivyo Yesu ni mtu ametumwa na Mungu, atakuwaje Mungu? Maliza.
kwa miujiza
Kwa kwanza alipewa miujiza na ajabu na ishara ambazo sikiliza, kama vile Qur'ani ilivyosema, ambazo Mungu
na ajabu na ishara ambazo Mungu, alizifanya kwa mkono wake,
subiri. Kwa hivyo Mungu ndio alizifanya, sio Yesu. Mungu alizifanya
kwa mkono wake kati yenu.
kwa mkono wake. Takbiri. Unaona? Kwa hivyo Mungu ndiye aliyefanya. Lau kama Mungu asingefanya, Yesu angeendelea na kubakia na udongo wake na hakuna kisingefanyika. Na Mungu alifanya hivyo kwa sababu gani? Wana wa Israeli walikuwa wakiwapinga sana manabii, wanawakataa manabii. Ikabidi Mwenyezi Mungu awapatie manabii miujiza ili wale wana wa Israeli wapate kuamini kwamba kweli huyu ni mtume wa nani?
Wa Mungu.
Huyu vipi huyu? Wewe angalia tena, ngoja nikwambie kaka, subiri kwanza, subiri. Waislamu, hii ndio mada yangu. Kwanza hii mada ya Yesu si Mungu. Wewe njoo kesho, sawa? Kesho ukifika hapa saa 9,
Saa 9, saa 9
Tena waje mapema.
yaani mimi leo silali.
Enda ufanye revision.
Si ati research. Unajua nini? Si ati habari ya research. Unajua mimi mtu akishanichemsha nimekuwa addicted kiwango cha kweli, mtu akinichemsha kidogo usingizi unaruka, nikigeuka huku hakulaliki, nikigeuka huku hakulaliki.
Mwalimu.
Kwa sababu gani? Nimekuwa addicted na hii kazi.
Kudaidai Yesu ni mwana wa Mungu na
Kudai kwamba Yesu mwana Mungu, Muislamu wewe utaweza vipi kulala wewe?
hiyo inaumiza.
Mtu anasema kwamba Nabii Isa ni Mungu, usingizi kweli unapanda?
Hapa naona kesho tunakuja na mic zetu kwa sababu tunanyang'anywa mic.
Mnakuja na maiki? Kwani ngoja, kwani ulisikia maiki ni Ice cream.
Ati
Wewe unang'ang'ania maiki, ama tukupe uende ukalale nayo, alafu kesho bora tu turegeshee. Ama sio? Mimi niko tayari nikupatie hizi maiki uende ukalale nazo, ukiziangalia siku nzima, bora kesho uturegeshee hapa.
Na akuwe mpole, na akuwe mpole akikuja kwa mkutano.
Alafu ngoja, huyu jamaa kuna matatizo. Wewe umeingia, ngoja, wewe umeingia kwenye nyumba ya mwenyewe. Mwenyewe anakwambia kaa, unasema mimi sikai. Alafu baadaye unaanza kumpangia mwenye nyumba, anamwambia mbona hii meza iko upande huu, ungeweka huku, hapo ungeweka TV.
Baadaye
Ai, wewe vipi wewe? Takbir! Waislamu, takbir! Waislamu.